Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya kwa kununua vifaa tiba vya kisasa, kuimarisha miundombinu ya matibabu, kusomesha wataalamu ngazi ya ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeteua hospitali 7 kwa ajili ya utekelezaji wa huduma za utalii wa tiba, 5 zikiwa za serikali na 2 za binafsi, ambazo ni Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa ya Moi, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Hospitali ya Benjamin Mkapa, Hospitali ya Safe na Hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa
Profesa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru serikali kwa majibu yake mazuri, kwani huu mradi utaliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Lakini pamoja na hayo, na maswali mawili ya nyongeza. Uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro ni lango kuu la kuingiza watalii hapa nchini na katika kanda ya kaskazini. Je, serikali haioni umuhimu wa kutumia fursa hii kujenga hospitali ya tiba za kitalii karibu na uwanja huu? Swali la pili, hospitali ulizozitaja 6 kati ya 7 ziko Dar es Salaam na moja iko Dodoma. Je, serikali haioni umuhimu wa kuiongezea hospitali ya KCMC katika mradi huu, kwani wako vizuri sana kwenye kutibu tezi dume na viungo bandia?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo kwanza anafanya masuala mazuri kwenye jimbo lake, lakini anazungumzia masuala mazuri kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa amesema swali lake la kwanza kuhusu kujenga hospitali ya utalii kwa maana Kilimanjaro International Airport ni lango la watalii kuingilia. Kikubwa kwanza uhitaji utakapohitajika inakuja, lakini hospitali yetu ya KCMC sasa hivi inaimarishwa na serikali na yenyewe, na sio tu hospitali ya KCMC, ni na hospitali zingine za kanda ili kuongeza idadi ya hospitali zitakazofanya. Ndio maana utaona serikali inapeleka bilioni 1.2 kila wakati kwa mishahara, inapeleka bilioni 7 sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha inaboresha huduma za kansa katika hospitali hiyo ya KCMC na huduma zingine ili ifike mahali hakuna sababu ya kutoka Kilimanjaro na kanda ya kaskazini kuja Dar es Salaam. Na sasa wenzetu wa nchi zilizopakana na mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na kwingine wanaweza wakaja kwenye hospitali yetu ya KCMC. Lakini pia umesema hospitali zote ziko Dar es Salaam. Ni kweli kwa maana ya kwamba tuna zile hospitali zetu za taifa na ya kanda ni moja ambayo ni Benjamin Mkapa, tunayotaka iwe sasa na yenyewe ni hospitali ya kitaifa. Lakini Mtwara kwa sababu iko kule mpakani na wenzetu, tunataka iboreshwe na ifike mahali sasa ina uwezo wa kutoa tiba ya kitalii kwa maana ya hospitali ya kanda ya Mtwara. Lakini kule Kigoma itajengwa hospitali ya kanda kubwa sana Kigoma, na lengo sio tu kutibu wana Kigoma na wanakanda wa kanda hiyo, na pia kuleta watalii kwa maana tiba utalii kwa nchi ambazo zimezunguka kwenye eneo lile la Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hayo yanaendelea.